Sehemu ya kwanza hapa tulipo ilikuwa ni moja ya chuo madrasa ambayo walikuwa wanasomeshana Qur'an.
Msikiti wa Maria.
Ama wamama walikuwa wanafanya ibada zao ndani ya majengo yao, nyumba zao. Kina baba ndani ya misikiti. Huwa tukiangalia pembezoni mwa ukuta palikuwa na ubao mdogo aliandika maandishi ya Kiarabu. Viongozi tuangalie. Hapa pembezoni kwa moja ya ngazi alikuwa anapanda la muadhini ili kuita watu waje kufanya ibada ndani ya msikiti. Karibu tuendelee kwa huko. Wa Malindi, eneo la tatu ni eneo kwani eneo la kisima hichi hapa, pamoja na hodhi ya utenki wa kula teni ni hapa.
Kisimu. Nini?
Hmm? Umesemaje?
Tupo ndani ya msikiti
Aha.
wa Malindi.
Mhm.
Ndani ya msikiti wa Malindi eneo la tatu ni eneo la kisima cha kuweza kupata maji ya kuna matumizi mengine, lakini pia hapa pembezoni kuna kalo au tank au hodhi kula time.
Hicho ni kitu gani?
Hodho.
Tank la kuhifadhi maji.
Hodho.
Birika hodhi au tank au kula time.
Kuna tena.
Kwa hiyo ni birika kuwekea maji. Tunakuta walichimba visima mpaka ndani ya jengo
Samani, kwa hiyo hili birika ilikuwa la kufanyia udhu.
ya kuwekea udhu. Ina maana wanaweka maji, wanachota na tawadha hapo kuingia ndani kwa ajili ya ibada.
Udhu, okay.
Sasa tunakuta walichimba visima mpaka ndani ya jengo. Walichimba visima ndani ya jengo eza nje ya jengo. Tunakuta walichimba visima mpaka ndani ya jengo. Ni nini tegemezi la kupata hayo maji? Na hayo maji yalikuwa namna gani? Na vipi upatikanaji wa hayo maji iwapo yakiwa ndani ya visima? Viongozi tegemezi kuwa ilikuwa labda mivua, bali ni chemchem, kwani walianza kuchimba kuanzia huku juu mpaka kule chini, na baadaye ya kuyakuta yale maji ndio walianza kujenga kuanzia kule chini mpaka huku juu. Maji hayo yalikuwa namna gani viongozi? Maji hayo yakuwa maji ambayo yenye chumvi, bali maji yalikuwa baridi yasiyokuwa na chumvi. Lakini leo viongozi wapo, tutafukua tutapata maji ambayo yenye chumvi kutokana na mabadiliko hali ya tabia ya nchi. Namna gani jinsi ya upatikanaji viongozi? Kuna ile miti itwa mibuyu inazaa matunda. Vile wanachagua matunda yaliyokuwa mapana mapana, wakata pande mbili karibu na mshikio na kuondoa ubuyu, ukasafisha ukasafi pale katika mshikio, wakata ikonya wanatoboa na kufunga kamba ndefu, wanatosa ndio wanavuta namna hii. Viongozi ndani ya msikiti walikuwa wanamiminia maji hapa. Maji yanatokeza hapo, kuna tundu yanaingia katika hiyo kala. Wanataza pale pembezoni kuingia ndani kwa ajili ya ibada. Sasa mbona tunaiona sehemu ya urahisi, kwa nini wasitumie kuchota maji hapa kuminia hapo? Ni kwa sababu hapa viongozi palikuwa na ukuta mkubwa, ndio ule ukuta kutokana na muda mrefu umeporomokia humu na wala ile dipi yake haikuwa hivi.
No, ilikuwa dipa zaidi.
Dipa zaidi. Tuangalie hapa pembezoni viongozi, tunaona tundu special iliwekwa ni kwa sababu nyuma ya ukuta huu kulikuwa na choo pamoja na kalo au tenki ya kule chooni.
Maji huku walipitisha maji hapa.
Si ya kwa eti wachote maji wazunguke kupeleka maji kule, hapana. Hapa ilikuwa moja ya bomba si plastiki bali ni koro, wakawa na mimia maji yanatiririka naenda moja kwa moja katika ile kalo.
Kwa hiyo mtu alikuwa anakuwepo muda wote hapa.
Watu wanakuwepo hapa vile vile waliweka hizi hapa moja ya mapambo, lakini viongozi mbali ya kuwa mapambo ni moja zilitumika badala ya kushatawadha kuna yale baki ya maji leo tunaweka mazuria.
Hizi cornerstone. Cornerstone.
Kwa hiyo wanapitia katika sikoro akigonga maji yanakausha, wanaingia ndani kwa ajili ya kufanya ibada. Uona mtizamo tukiangalia, hii ni memba ya ukuta ambayo imamu anasimama hapa kwa kuelekea direction kibla. Anasimama hapo, watu wengine wanasimama nyuma yake, anaendesha ibada. Akishamaliza upo uwezekano kugeuka kuweza kuzungumza au kuwapa mawaidha wale watu wengine. Lakini pia msikiti ulijengwa hali ya kuwa viongozi wangu ulikuwa na nguzo 11 ni sapoti ya rufu. Pembezoni mwa ukuta upande wa magharibi palijengwa hali ya kuwa palikuwa na nguzo tatu. Hapa katikati palikuwa na nguzo tatu. Eneo la ukuta upande wa mashariki palikuwa na nguzo tatu. Eneo la kalo au tenki palikuwa na nguzo mbili, jumla tunapata 11. Viongozi, tuangalie wote jumla ya ukuta upande wa kaskazini, upande wa kusini, mashariki, magharibi. Kulikuwa hizo.